Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa zoezi la kujaza kifusi kwenye maeneo korofi kwa kushirikiana na diwani wa kata ya Saranga Haruna Yusuf, wananchi wa eneo hilo wamesema barabara hiyo imekuwa kero kubwa kwao kutokana na kuwa na mashimo makubwa, hali inayosababisha watumie muda mrefu kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Barabara hii imekuwa ni mbovu kwa kipindi kirefu. Tangu 2010 barabara hii haijawahi kukarabatiwa hata siku moja. Lakini nasema kwamba ni viongozi waliokuwa madarakani walishindwa kuisimamia barabara hii. Barabara hii inatumiwa na wakazi wengi sana. Imekuwa ni adha kubwa sana kwa wakazi kwenye barabara hii. Wananchi wanapata shida sana. Hasa vile kipindi cha jioni, nauli zinapanda holela. Unakuta mwananchi ametoka kibaruani anaambiwa kufika nyumbani kwake ni shilingi 2000, wakati asubuhi amekuja kwa shilingi 500.
Lakini barabara hii kwa kweli imekuwa ni barabara ambayo inatufanya hata sisi wenyewe tunashindwa hata kujiendeleza kwenye maendeleo yetu, hasa sisi akina mama. Tunakuwa hata wamama wengi wanataka kwenda kazini, wamama wengi wanataka kufanya shughuli zao, wanakuwa wanashindwa.
Naye diwani wa kata hiyo aliyekuwa akishirikiana na wananchi wake kumwaga kifusi kwenye maeneo yenye mashimo makubwa, amewaomba wadau mbalimbali kusaidia kurekebisha barabara hiyo ili kutatua kero hiyo inayowatesa wananchi wake.
Yusufu Mdoe ni diwani wa Saranga ambaye nimepata uchaguzi huu tangu juzi, ni miezi miwili tangu sasa hivi tangu tumepata. Tutakuwa na mpango mkakati, tutakuwa na mpango wa muda mfupi, lakini vile vile tutakuwa na mpango wa muda mrefu. Sasa huu ni mpango wa muda mfupi kuhakikisha kwamba barabara yetu tunamwaga kifusi kwenye barabara zetu, tunachukua grade yetu ya manispaa, tunasawazisha, lakini tuna compact hii barabara. Tunawezesha kwamba iweze kupita kwa muda wote kwa mwaka mzima, yani kiangazi na masika. Lakini vile vile tuna mkakati wa muda mrefu, mpango wa muda mrefu ambao barabara itatengenezwa kwa kiwango cha zege na sehemu nyingine kiwango cha lami.
Felista Masai, Global TV.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.